Kiongozi wa kundi la WAGNER ameapa kuhamisha udhibiti wa mji wa Bakhmut wa Ukraine kwa jeshi la Russia ifikapo tarehe 1 Juni. Mwanzilishi wa kundi la WAGNER Yevgeny Prigozhin alidai kuwa aliteka Bakhmut siku ya Jumamosi, lakini Kiev inasema bado inadhibiti sehemu za jiji hilo. Ukraine inasema wanajeshi wake bado wanasonga mbele kwenye viunga vya Bakhmut. Lakini bwana Prigozhin alisema wanajeshi wake wataanza kuukabidhi mji huo kwa jeshi la Russia siku ya Alhamis. Kundi la WAGNER litaondoka Artemovsk kuanzia Mei 25 hadi Juni 1. Bwana Prigozhin alisema katika rekodi ya sauti kwenye mtandao wa Telegram. Bakhmut hapo awali ilijulikana kama Artemovsk kwa heshima ya Soviet kabla Ukraine kuipa jina. Amesema kuwa WAGNER ilikuwa imeanzisha safu ya ulinzi magharibi mwa jiji kabla ya uhamisho huo. Lakini naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar alirejelea kwamba vikosi vyake bado vina sehemu ndogo ndani ya mji huo na vinasonga mbele kwenye viunga vyake, na kuongeza kuwa nguvu ya harakati zao imepungua. Baadaye aliandika katika chapisho kwenye mtandao wa Telegram kwamba wanajeshi wa Ukraine bado wanadhibiti vifaa fulani vya kibinafsi na sekta kibinafsi katika eneo la Litaki la jiji. Wachambuzi wanasema Bakhmut haina thamani ya kimkakati kwa Moscow, lakini kutekwa kwake kutakuwa ishara ya ushindi kwa Russia baada ya vita vya muda mrefu zaidi nchini Ukraine hadi sasa. WAGNER wameelekeza juhudi zao katika jiji hilo kwa miezi kadhaa na mbinu yao isiyokoma, yenye kugharimu pakubwa kwa upande wa wanaume inayoonekana kudhoofisha upinzani Kiev hatua kwa hatua. Kumekuwa na madai yanayokinzana kutoka kwa pande hizo mbili kuhusu hadhi ya Bakhmut katika siku za hivi karibuni. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisisitiza Bakhmut haijakaliwa na Russia alipokuwa akizungumza kwenye mkutano wa kilele wa G7 nchini Japan siku ya jana Jumapili. Rais wa Russia Putin alipongeza kundi la WAGNER baada ya kusema kuwa limeuteka mji huo. Bwana Prigozhin akipiga picha na baadhi ya wapiganaji wake alidai kutekeleza hayo katika video iliyotumwa kwenye mtandao wa kijamii Jumamosi. Katika maoni yake hivi punde Bwana Prigozhin alisema ikiwa wizara ya ulinzi haina wafanyakazi wa kutosha, tuna maelfu ya majenerali. Mara kwa mara amekuwa akiwalenga maafisa wakuu wa jeshi la Russia akiwakosoa hadharani kwa kutowaunga mkono wanajeshi wake. Mwezi uliopita pia alitishia kuwaondoa wanajeshi wake nje ya jiji hilo iwapo hawatapewa silaha zinazohitajika. Kutekwa kwa mji wa Bakhmut kutaileta Russia karibu kidogo na lengo lake la kudhibiti eneo lote la Donetsk. Moja ya mikoa minne ya mashariki na kusini mwa Ukraine iliyotwaliwa na Russia Septemba iliyopita, kufuatia kura za maoni zilizolaaniwa vikali nje ya Russia kama udanganyifu. Hata hivyo, wakati Russia ilipopigana vikali kudai miji ya Severodonetsk na Lysychansk majira ya joto iliyopita, Ukraine hivi punde ilichukua maeneo mengi kwingineko. Mapema mwezi huu Marekani ilisema inaamini zaidi ya wanajeshi 20,000 wa Russia wameuawa katika vita vya Bakhmut na wengine 80,000 kujeruhiwa. Hata hivyo, takwimu hizo hazijaweza kuthibitishwa na vyombo vilivyo huru. Kulikuwa na takribani watu 70,000 waliokuwa wakiishi Bakhmut kabla ya uvamizi huo, lakini ni elfu chache tu waliosalia katika jiji hilo lililoharibiwa vibaya, ambalo wakati mmoja lilijulikana sana kwa migodi yake ya chumvi na jasi na kiwango kikubwa cha divai.